MC Gara B ambaye ndiye alisherehesha sherehe yake Harmonize na Kajala, anazungumzia sherehe ile ya tarehe 25 ya mwezi wa 6, siku ambayo kulikuwa na mambo mengi kweli kweli katika harakati za kushuhudia tukio lile la kihistoria kati ya Harmonize pamoja na Kajala. MC huyu bana amepata kuzungumza ya ndani kabisa kuhusiana na ile sherehe kwamba yale yote tuliyoyashuhudia ilikuwa ni kiki ama ni serious, na vipi kumhusu binti Paula alipoingia pale ndani ilikuwaje kuwaje, na vile vile kwa upande mwingine hata ile ishara ya msalaba ambayo ilikuwa ni gumzo kweli kweli kwa mashabiki kumuona yeye Muislamu Harmonize akifanya kile kitu pale hadharani, kumbe kilikuwa na maana yake. Nakumbuka kuna siku nilikuja kukueleza hapa nikakwambia namna ambavyo kupitia kwenye Instagram page ya MC huyu alituhabarisha ama kutufahamisha kwamba ile siku bana Paula pale aliingia kwa surprise, wala haikudhamiriwa kwamba angeweza kuwa mahali pale. Sasa surprise how? Surprise hiyo ilikuwaje? Means yani unajua surprise sawa zipo nyingi, yani ilikuwaje kuwaje, na baada ya kuingia na kabla ya kuingia pale ni vitu gani ambavyo, ni story gani ambazo zilikuwa zikitawala mahali pale na mambo mengine kama hayo amepata kuelezea kwa undani zaidi, yani kainyambua nyambua sherehe ile ilivyokuwepo mpaka sasa tukajua okay, kumbe ndiyo picha halisi ilivyokuwa. Kuna wengine walikuwa wakijiuliza kwamba hii issue ya pete ina maana Kajala alikuwa anafahamu kwamba anaenda kuveshwa pete au alifanyiwa surprise, licha ya kwamba pete tuliona siku ile Harmonize aliweza kuinunua na kila mmoja akaweza kuiona kupitia Insta story yake. Kwa bila shaka hata Kajala alikuwa anajua kabisa kwamba mimi naenda kuveshwa pete. Sasa je, siku hiyo ndio aliplani, yaani alikuwa anajua kwamba ndio siku yenyewe ama ilikuwa ni siku ya nini? Sema tu ikawa ni surprise kwake. Mengi ametueleza huyu MC, lakini pia hata kiwango cha pesa ambacho amelipwa katika yale masaa machache ya kwenye ile sherehe. Kwa ukitaka kufahamu undani zaidi wa hii kitu, na bila shaka umekuwa na shauku pia ama unatamani kufahamu yote hayo, kwa sababu ni sherehe ambayo kwa kweli iliteka watu wengi sana. Kila mmoja alijikuta kuanzia muda ule mapicha picha ilivyoanza kutrend, ma clip kuhusiana na hilo tukio, ajikuta alitamani hata bando lisiishe kwa muda huo, lisikate hata chaji ili aweze kushuhudia kwa ukaribu zaidi. Na kuna wengine mpaka leo hii wanafikiria pengine ile jambo ilikuwa ni kiki. Unafahamu, kuna wengine mpaka leo hawaamini kama kweli Harmonize amefanya kile kitu serious kwa Kajala, pengine ni kiki tu ili mradi mambo yake yaende, ama ni kweli. Lakini MC huyu amepata kutueleza ya undani zaidi kuhusiana na hili jambo. Basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza. Huyu ni MC Gara B ambaye ni MC wa kimataifa, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu sherehe nyingi sana anazisherehesha, na unaona kazi yake kabisa ni nzuri na inapendwa na watu wengi sana. Na vile vile tuzo kadha wa kadha amepata tuseme tuzo nyingi sana tayari ameshaweza kuzishinda kutokana na kazi yake hiyo hiyo. Kwa hiyo yeye alipata bahati ya kusherehesha katika ile sherehe pale ama shughuli yake Harmonize pamoja na Kajala. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anajua ratiba kila kitu, kwamba yale mambo anayoyafanya yana ukweli ama ni act. Alafu MC sio MC wa mchongo mchongo. Unajua kuna wale MC ambao ukiwaona tunajua kabisa huyu hapa amewekwa tu kwa ajili ya kufanya kamchezo fulani hivi ambako sio ka serious, lakini huyu hatujai kumuona kwenye michongo michongo, mambo yote anayoyafanya ni ya serious kabisa. Kwa mara tu baada ya kumuona pale MC Gara B, kwa kweli hata mimi baada ya kumuona pale nikasema hii jambo hii sio kiki, hii just ni serious kabisa, kwa sababu hauwezi ukamtoa huko huyu mtu hata kama unamlipa sawa, lakini kweli aje hapo kufanya kitu ambacho ni kiki au drama, inakuwa kama yeye mwenyewe pia itampunguzia ile yani itamuondolea ile status yake, unafahamu, yani kuheshimika na kadhalika. Sasa moja kwa moja ngoja niende kwenye lile tukio ambalo watu wengi sana liliwafanya washangae mpaka leo hii wakawa wanajiuliza. Sherehe ilianza pale, unajua mhusika aliweza kuingia, wageni waalikwa wote waliweza kuingia, lakini picha ya Paula hakuweza kuonekana kwa muda ule. Kwa kila mmoja akawa anageuka geuka nyuma kumuuliza mwenzake, jamani Paula yuko wapi? Na kila mgeni ambaye alifika mahali pale alitarajia kukutana na Paula. Yaani hiyo ndio shauku yake, kwa sababu yule binti tulikuwa tunamuona kwenye mitandao huko alikuwa tayari ameshaweka ile hali ya kutosupport ile jambo, kwa sababu alikuwa na chuki zaidi kwa yule baba, licha ya kwamba alishamsamehe mama yake na kumwambia okay mama, furaha yako ni furaha yangu, lakini sio kwamba mimi nitampenda huyu ambaye uko naye. Kwa hiyo hata kwenye ile sherehe ni kabisa ulikuwa unaona ni vitu ambavyo yeye kwake ilikuwa ni ugumu kabisa kwenda, na hakuna.
Aliyetarajia ama kuwazia kama angeweza kuwa mahali pale kutokana na ile hasira ambayo ilikuwa inawaka juu yake. Kwa hata MC alipokuwa anajaribu kuelezea na kuambia hata yeye pia hakuwa anajua kama Paula angeweza kuwa pale, kwa sababu automatically mtu anapofika kwenye sherehe lazima uulize mtu fulani atakuwepo. Alafu Paula unajua ni kitu ambacho yani hata kama angekuwepo ni lazima MC angepaswa kujua, kwa sababu pengine kungekuwa na portion yake, ni mtoto wa maharusi ama wa wale wenye sherehe pale. Kwa ni lazima vitu kama hivyo angepaswa kuvijua. Kwa nakwambia mimi nilipofika pale nilimuuliza Harmonize na Kajala, nikauliza vipi Paula atakuwepo? Akasema hapana, hatakuwepo. Kwa mpaka sherehe inaanza MC alikuwa anajua kwamba Paula hatakuwepo. Lakini baadaye akaja akanongonezwa, akaambiwa Paula muda wowote kuanzia sasa anaweza akafika, na akifika tu sisi tutakupa sign kwa sababu ataingia kama surprise. MC akapatwa na mshtuko kidogo, akasema jamani, sasa mimi naliwekaje hili jambo ilhali hata wenyewe wahusika wa hii shughuli, mimi anamaanisha Kajala pamoja na Harmonize, yani walisema kabisa hatakuwepo. Sasa hivi nasema naanzaje kusema kwamba ni surprise ama kuna nini? Kwa ni kweli pale akawaweka watu attention, akasema ladies and gentlemen, tukae kwa kutulia, macho yetu yawe kule kwenye main door ama kwenye red carpet, kuna surprise, huenda ikawa ni kwa Kajala ama kwa Harmonize ama hata kwa wewe mgeni mwalikwa. Basi kila mmoja macho yakawa kule kuangalia kwenye mlango wa kuingilia ni nani ambaye ataingia ama ni surprise gani. Mara papo tukaanza kuona mguu wa binti Paula unaingia pale ukumbini. Anakuambia ile moment ilimfanya Kajala ashindwe kabisa kuvumilia, akajikuta anakimbia anamkimbilia binti yake kwenda kumuoa, kwa sababu ni kitu ambacho hakuwa akikitarajia. Pengine hata Kajala alikuwa pale kwenye sherehe, lakini bado anawaza, jamani, binti yangu kweli hajaja kulishuhudia ile tukio langu la kihistoria. Yes. Kwa hiyo alikuwa pale lakini hakuwa na amani, lakini tuliweza kuona namna ambavyo aliweza kunyanyuka. Kumbe ile kitu ilikuwa just so mchongo, yani sio kwamba ilitengenezwa, ilikuwa just ni serious, na MC anakuambia ilikuwa ni moja kati ya moment nzuri sana katika ile sherehe. Yani ile ndio ilikuwa ni best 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 moment katika ile sherehe. Yani hakukuwa na sehemu nyingine yoyote kama ile ambayo ilipendezesha zaidi, kwa sababu hata yeye pia alipokuwa akimtazama, yes, alipokuwa akimtazama Kajala alivyoenda pale kumpokea mtoto wake na Harmonize, na yeye akamfuata kwa nyuma, alikuwa hey, jamani, kweli ni surprise ya maana, ni surprise ya kutosha kweli kweli. Kwa Paula hakuweza hata kumwambia mama yake kwamba mimi nitakuwepo mahali hapo. Hakuweza hata kumwambia yoyote. Pengine ni mtu mmoja tu ndiye ambaye alimwambia, na waliweka kuwa ni siri kwamba nitakuja, lakini ni baada ya kila mmoja kuingia, kwa mimi nitamfanyia surprise mama yangu ili siku yake iende vizuri. Na hakika Paula asingeweza kutokea mahali pale. Ni sawa, Kajala angefurahia siku yake, lakini bado ingekuwa na kile kitu kwamba mwanangu hakuweza kujumuika na mimi na issue nyingine kama hizo. Na ndio maana tulimuona Kajala akiwa analia kweli pale aliposogea na mtoto wake mbele akiwa anacheza, alikuwa anatoa machozi. Even Aunt Ezekiel naye kajikuta emotion, na tukamuona naye huyu Harmonize akiweka ile ishara ya msalaba kwamba alhamdulillah, jamani jamani jamani, ni kitu ambacho hata pia alikuwa anakiombea, hata kama sawa mimi hanikubali, lakini aje tu kwa kumfurahisha ama kumridhisha mama yake. Unafahamu furaha ya Harmonize ni kumuona Kajala akiwa na furaha. Kwa ndo kitu ambacho kilichotokea kwake, ile ishara ya msalaba aliisali vile kwa sababu hakutegemea kile ambacho anakiona, na alifurahi kwa kuona kwamba mtoto wake, I mean Paula, yuko sawa kabisa na mama yake. Kwa ni jambo ambalo kwa kweli hata ingekuwa ni wewe kwako ungejikuta hata unatamani kumkumbatia hata na Paula, lakini ndo hivyo, tayari kuna mipaka, huwezi ukafanya hiko kitu kutokana na skendo za kule nyuma. Kwa hiyo MC anajaribu kutuambia, yani kwa scenario hiyo ni kwamba ile jambo lilikuwa ni very serious. Kwa upande wa ile pete anakuambia hajui kama Kajala alikuwa anajua kwamba anaveshwa pete ama hajui, ila siku ile ilipangwa maalum, wao wenyewe waliona ni vema public iweze kujua kwamba mimi na wewe ni kweli tumerudiana. It is official, tupo kwenye mahusiano ambayo ni serious na kila mmoja ajue kwamba tumesameana na kuanza ukurasa mwingine. Kwa hiyo ilikuwa ni sherehe ya vile, na ndio maana MC katika kuunganisha unganisha ili sasa liweze kuungana na tukio la pete, akajikuta anamwambia Harmonize, njoo basi uanze kwa speech. Yes, yani baada ya ile speech kule mwishoni utakapomalizia mfanye kama kumuita Kajala. Utakavyomuita Kajala pale ndo mfanye hilo jambo moja kwa moja. Na ndio maana mara ya mwisho hivi kwa Ile speech yake ile ambayo ilimliza sana Kajala siku ile, Harmonize akasema kwamba naomba basi nimuite hapa Kajala niweze kupiga naye picha kwa sababu amependeza mno kabla ya jua kuzama, ili picha iweze kutokea vizuri. Kwa pale ilikuwa ni technique aweze kumuita pale, ukiachana na picha tu, ili aweze kumuuliza kwamba will you marry me? Na isawa umenikubali, je, will you spend the rest of your life with me? Na mambo mengine kama huyo. Kwa hiyo ndivyo issue ilivyokuwa pale. Kwa hiyo MC anakuambia anaweza akawa Kajala alikuwa anajua kama ni kitu ambacho kitafanyika ama hakuwa akifahamu. Lakini issue nzima ndo hiyo, anajaribu kutuambia kwamba amelipwa milioni 3 kwa siku ile. Yani MC amelipwa milioni 3 kwa ajili ya kusherehesha tu yale masaa kadhaa pale. Kwa hiyo Harmonize alijipanga kweli kweli katika ile engagement kwamba alitamani iwe ya kufana, na ni kweli ilifana, japo kuna watu ambao mpaka leo hii hawaamini amini kama lile jambo ni kweli, japokuwa tunaona wawili hao wakiendelea kuishi pamoja kwa sasa hivi, lakini sio kitu ambacho kinaaminisha kwamba ni kweli ama ni kiki vipi. Kwa MC at least kidogo amepata kutupa mwanga, kwa sababu anakwambia yeye alikuwepo pale, kila kitu kilichokuwa kinaendelea pale ni kwake, anaona ni so emotion, yani unashuhudia jambo ambalo ni unusual, unaona kabisa si jambo la kawaida kutokea. Kwa hata yeye pia ilimuia vigumu sana, lakini ilibidi acheze na namna ambavyo sherehe inavyoenda, na hata Paula kufika kwake pale Kajala, Harmonize, ule umati wote haukuwa ukifahamu kama Paula ataenda mahali pale, na ndio maana mama yule alijikuta akitoka machozi na alishindwa kuvumilia, alijikuta akitoa mbio kweli kweli kwenda kumpokea mtoto wake mara tu baada ya kuona huu mguu ni wa Paula. Akanyanyuka Kajala na kwenda kule kwa mtoto wake, wakacheza mpaka pale mbele, wakakumbatiana, akawa anatoa machozi. Harmonize akawa amesali ishara ya msalaba kwa sababu hata yeye hakuwa akiamini kile kitu ambacho kilitokea. Kwa hiyo ile ni just a surprise, really surprise. Na ni kweli ni moment nzuri sana ambayo ilitrendi na kila mmoja alipenda, na hakika ndiyo ambayo ilipendezesha sherehe ile ama kuweka historia kubwa sana, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaelewa kilichokuwa kinaendelea kati ya Paula pamoja na mama, kati ya Paula pamoja na Harmonize na mambo mengine kama hayo. Embu achilia comment yako hapo mara tu baada ya MC kutuweka sawa kabisa kuhusiana na jambo hilo, licha ya kwamba lilishapita, lakini wasiwasi wengi sana walikuwa nao, hawaelewielewi ilikuwaje, japo tuliambiwa ni surprise, surprise how? Yaani surprise ilikuwaje, mchongo ulitengenezwaje na pale ilikuwaje? Lakini ndio hivyo ambapo atakwambia hakuna mtu ambaye alikuwa anajua, kila mmoja alikuwa anajiuliza Paula Paula, kila mmoja anaangalia huko pengine atamuona, lakini kumbe alipanga amfanyie surprise mama yake. Ni jambo zuri sana. Yes, ni kitu kizuri mno. Achilia basi comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.